Iliendelea pale Shilo, Shilo ambapo ni mahali pa Mungu mwenyewe.
Meaning the place of worship, it is the most beloved place of God.
Mahali pa kuabudia ni mahali pa kupendezwa sana na Mungu,
Because that is where God comes and meets his own people.
kwa sababu hapo ndio Mungu huja na kukutana na watu wake.
Because that is the only place when mankind run into that altar, he prays and God answers.
Hapo ndipo mahali pa pekee ambapo mwanadamu hukimbia na kumuomba Mungu na Mungu hujibu.
That is the only place when mankind runs with burdens, God comes and takes away the burden.
Ni mahali ambapo mwanadamu anakimbianga na mizigo yake na Mungu hukuja na kuondoa mizigo hiyo.
So Shiloh was not just a common place, it was a lofty place.
Kwa hivyo Shilo sio mahali palikuwa pa kawaida, lakini ni mahali palikuwezeka.
But why would God come and remind the children of Israel about Shiloh?
Kwa nini Mungu akuje na kukumbusha wana wa Israeli kuhusu Shilo?
When you go verse 1,
Ukienda mstari wa kwanza
then you see, you get to understand there is a contestation.
utaelewa kuna mazungumzo,